Bora, kilimo ya kisasa.
Tukisalia bado kwenye masuala ya kilimo, jamii zinazoishi sehemu ya Transmara kule sehemu ya magharibi ya Transmara zimehimizwa kupanda majani chai kwa wingi ili kuongeza thamani ya maisha yao. Bodi ya mamlaka ya maendeleo ya Ewaso Ng'iro Kusini ikiongozwa na mwenyekiti wake Samuel Kotata imesema kwamba wakulima sehemu ya magharibi mwa Transmara wanapaswa kukumbatia kilimo cha chai kwa vile eneo hilo lina udongo ambao unaofaa kukuza chai. Mkurugenzi mtendaji Ngala Oloitiptip alisema Transmara ina ardhi kubwa ambayo inayotumika kwa kilimo mchanganyiko na kuendeleza mifugo. Shirika la NSDA lilianza kilimo cha chai mpakani ili kupunguza migogoro.
Tukaona kama NCDA tuoteshe majani chai kwa hii land, badala watu wapigane tu lease, alafu wao wanafanya kibarua na tuna hata inatusaidia kama NCDA kupata mapato. So tunapongeza sana wanayofanya kazi hapa, na hata hii community nataka kuwaambia vita haina faida yoyote, lakini kazi kama hii ndio itasaidia watu. Tunapanga in future kutafuta land kubwa ambayo tutaweka factory kama NCDA. Tunatoa hii majani chai hapa, tunaimalizia pale kwa factory.
In our broader perspective or our broader mandate of conservation, as long as also coming up with A in A, we want to encourage farmers to take up tea farming because we will also achieve the conservation mandate that we have as an authority.
Lengo la tatu ilikuwa kwamba nilete kazi ama kutengeneza kazi kwa jamii ambao wanaishi hapa, ambao so far tumesucceed kwa sababu kwa hii shamba wafanyikazi wenye wanafanya hapa ni zaidi ya watu 65 wenye wana manage hii shamba, kumaanisha kwamba ile objective ambayo tulikuwa tumeweka ku create jobs tayari tumeitimiza.
Huku hayo.